Hiyo jezi ndo ina utofauti. Sio, umeelewa? Yaani hiyo jezi ndo ina utofauti, utofauti wa material, nyenzo manake tunaita. Utofauti wa jinsi ambavyo ile muonekano wa jezi, manake design ya jezi inavyoonekana, jinsi ambavyo inaweza kumfanya mvaaji ajisikie. Unajua watu wanashindwa kuelewa. Jezi kuna namna yake ya kuitengeneza, kuna vitu vinaundwa vinawekwa kwenye jezi ambavyo ukiviweka kwenye jezi vinafanya mtu anayeivaa aweze, kwa mfano ametoka jasho. Unajua mpira ni mchezo ambao unahusisha nguvu na nini. Mtu akitoka jasho, jasho linanyonywa, yani linatoka kwenye jezi, halibaki kwenye jezi, linatoka kwenye jezi.
Ndio. Eh.
Alafu muda huo huo yule mchezaji anabaki mkavu. Hata mshabiki ambaye anatumia nguvu kubwa kushangilia anabaki mkavu, na ndio kitu ambacho tunaenda kukiona hapa. Hicho sio sio kwamba ndo nakitegemea, hicho ndo kipo huko.
Unaenda kukiona.
Hicho ndo nachoenda kukiona. Si sote hapa tunaenda kukiona.
Tunaenda kushuhudia.
Ehe, kwamba jezi ambayo ina material nzuri, lakini kuna kitu kimoja ambacho Jayrutty amekifanya kikubwa.
Ndio.
Ameweka sehemu ambayo unaweza ukascan ukajua kwamba hii jezi ni original au fake. Kwa hiyo ni kitu ambacho nafikiri watu wanabidi, unajua ubunifu utoke, ubunifu usiwe majungu, kejeli, sijui tumekimbia, sijui tumefanyaje hivyo, sio ubunifu.
Ndio.
Ubunifu ambao watu wanautaka ni kuona kitu kipya kwenye jezi.
Ndio.
Nataka kujua, je, jezi yangu iko vizuri? Ndo yenyewe, ndo original, nimetoa 45,000 yangu, hii ni yenyewe, si ndio bwana?
Ndio.
Kwa hiyo wanaangalia pale kwa kufanyaje, kwa kuscan kupitia simu yako na zile codes zitaonyesha kwamba hii jezi ni yenyewe. Ndo kitu ambacho naenda
Ukienda kutazama.
yani sio kukitegemea, kukiona, kwa sababu hivyo vitu tayari tushavizungumza.
Eh. Eh.
Kwa hiyo kwa dondoo nilizopewa, kwa sababu si wengine tunapata taarifa kidogo, kwa dondoo nilizopewa hicho kitu ambacho kinaenda kuonekana hapo.
Eh. Eh. Ni tofauti na zile ambazo zilikuwa zinaenea mitandaoni.
Sasa mimi hilo swali nawachia nyie. Je, sijui ndo zenyewe au sijui ni tofauti, kusema kweli hapo sijui.
Kama ukizikuta ndo zenyewe utazipokeaje?
Yani mimi labda nirudie kwenye maneno yangu ya mwanzo kama umenisikiliza vizuri. Nimesema jezi ambazo zinaenda kuonekana humo zina design nzuri, zina material nzuri, ukivaa jasho halibaki kwenye mwili na hilo jasho lenyewe halibaki kwenye jezi. Yaani linatoka kwenye jezi linaondoka alipo kwenye mwili, alipo kwenye jezi. Alafu ukivaa zina stretch, zina yani hazikukamati, yani unaweza ukajinyoosha, ukakimbia, ukarudi, ukabinuka, ukalala, na bado ukajisikia uko very comfortable. Ndio kitu ambacho kinaenda kuonekana.
Ndani.
Hicho ndio kitu kinachoenda kuonekana humo.
Sawa, ukiachana na kwamba ni uzinduzi wa jezi, lakini kitu kikubwa na matamanio makubwa ni kuona kwamba je, Diadora kweli atafanya kile ambacho anakifanya kwenye timu za Ulaya? Kwa wewe unadhani Diadora atawaletea ule unyama ambao tumezoea kuona kwenye ligi ya England?
Yeah, of course, kama umenisikiliza vizuri. Nafikiri ili swali inawezekana, samanini waandishi. Inawezekana nimejibu maswali yenu katika nini seme katika jibu moja, Kwa sababu nimesema vitu vingi hapa kama umenisikiliza. Nimesema jezi ina design nzuri, ina ubora. Umeelewa? Ina quality. Ina wanaita ina meza ile moisture, yani ile gesi pamoja na jasho la mwili inatoa nje, ina sehemu ya kuscan. Hivi ni vitu ambavyo vinapatikana kwenye jezi professional. Hamna michambo hapo. Sijasema kuhusu michambo, hamna majungu, hamna jumbe zozote. Kuna vitu maalum au vitu ambavyo ni essential kwa jezi inayotakiwa kuwa, inatakiwa iwe. Alafu itakuwa na design nzuri. Jezi hii haitakuwa na matatu sijui manini. Yaani ni jezi fulani very clear. Umeelewa? Hicho ndo kitu ambacho, lakini labda nikwambie kitu kimoja. Diadora ni kampuni kubwa ndugu yangu, na sina shaka nao, lakini kwa heshima na taadhima mimi napongeza jitihada za Jayrutty kwanza. Kwa sababu Jayrutty yeye ndo amepewa hii kazi na yeye akaselect mtu gani ambaye anaweza kufanya naye kazi. Na Jayrutty yuko very smart. Umeelewa? Yeah, yuko very smart, anajua maana Jayrutty ni kampuni, lakini nipongeze pia jitihada za Rwegasira ambaye ndio boss wa na mzabuni kwa kuamua kuchagua mtu sahihi wa kuweza kuzitengeneza hizi au kuzidesign hizi jezi. Kwa hiyo kwa upande wangu hichi ni kifupi. Unajua mimi hata nikiongea hapa naweza nikatoa kama 30% tu ya huo ubora ambao upo ndani. Yaani hivi imagine nini 30%? Asilimia zingine unazipata huko ndani. Hivyo ndo vitu vya kuzingatia. Hamna mipasho humo ndani. Jezi ambayo ina ubora wa kuitwa jezi ya mpira.
Kuna namna yote jezi ambayo ilikuwa ikisambaa mtandaoni iliwakata mashabiki.
Yes, unajua niwaambie kitu kimoja ndugu zangu. Kitu kikivuja kinaweza kikawa na faida na hasara. Inategemea na wewe mwenyewe umekujaje. Inawezekana ikaongeza, unajua inaweza ikapunguza tukio au mshtuko wa kile kitu. Lakini unaweza ukatumia hiyo kama advantage yako, ukaitumia kama labda sehemu ya kufanya research ya soko lako la jezi, watu wanaongea nini, lakini vile vile unaweza ukatumia kama sehemu ya kutengeneza mshangao wa ziada. Umeelewa, kupitia kile kitu ambacho kimevuja, kwa sababu still bado mtu hana uhakika, kinaendelea kuwa leak, lakini bado hakina confirmation yoyote kwamba hichi kitu ni chenyewe au si chenyewe. Kwa hiyo inakuwa ni advantage na disadvantage, inategemea na wewe unachezaje. Sasa hapa sio kazi yangu. Kuna mtaalamu wa hii kazi anaitwa Ahmed Ali, si umeelewa? Na pamoja na hiyo swala kusema sijui jezi zimevuja sijavuja sijui, kwa sababu mimi sina uhakika kama ndo zile au sio zile, lakini kwa kusema kwamba kama zingevuja tukio lingebamba au lisingebamba sio kweli, kwa sababu Ahmed Ali linapotokea swala kama hili ndio anakuwa sasa mtu ambaye anakuja kunyoosha jahazi. Kwa hiyo nampongeza pia.
Kwa upande wako wewe kama shabiki, kwa upande wako kama shabiki, kuna namna yote
Mimi kwanza mimi sio, mimi nimealikwa na kazi nilonialika hapa ni ambayo naifanya. Ya, nimepokea mwaliko wa kuja kufanya hichi ninachokifanya, kwamba niwahakikishie kwamba hichi kitu ambacho kinaenda kupatikana humo ndani sio mchezo. Na ndio hichi kitu ambacho nimekuja kukifanya hapa.
Mnaelekea katika tamasha lenu la Simba Day, matarajio?
Simba Day of course sikutaka kuizungumzia sana, lakini by the way ni kitu ambacho kinafahamika. Na nigusie kidogo, tulikuwa kule Mafinga, nilikuwepo na niliona jitihada ambazo Ahmed Ally alizifanya kufanya hamasa saa 7 za usiku, wakati watu wengine wanatengeneza stori za majungu, kejeli na nini, yeye ametumia muda wake mwingi kuinvest, kuinteract na fans wake. Hivi ndio vitu ambavyo natamani kuona vinazungumzwa. Apewe ile heshima anayostahili. Unafika pale unatamani kusikia mtu anazungumzia namna ambavyo amekuwa akijitoa na lile baridi. Imagine anatoka anaonyesha jezi ya Simba, havai koti, havai sweta na anasikia baridi. Ndio kitu ambacho nilitegemea kukiona pale. Kwa hiyo nampongeza hamasa anaoifanya, naamini Simba Day itakuwa bora kabisa. Kupitia hamasa anaofanya Simba Day itakuwa bora.
Shukrani sana.
Nashukuru. Hiyo jezi ndio ina utofauti. Sio, umeelewa? Yaani hiyo jezi ndio ina utofauti, utofauti wa material, nyenzo maana yake tunaita. Utofauti wa jinsi ambavyo ile muonekano wa jezi, maana yake design ya jezi inavyoonekana, jinsi ambavyo inaweza kumfanya mvaaji ajisikie. Unajua watu wanashindwa kuelewa. Jezi kuna namna yake ya kuitengeneza, kuna vitu vinaundwa vinawekwa kwenye jezi ambavyo ukiviweka kwenye jezi vinafanya mtu anayeivaa aweze, kwa mfano ametoka jasho, unajua mpira ni mchezo ambao unahusisha nguvu na nini, mtu akitoka jasho, jasho linanyonywa, yani linatoka kwenye jezi, halibaki kwenye jezi, linatoka kwenye jezi.
Ndio.
Alafu muda huo huo yule mchezaji anabaki mkavu. Hata mshabiki ambaye anatumia nguvu kubwa kushangilia anabaki mkavu, na ndio kitu ambacho tunaenda kukiona hapa. Hicho sio kwamba ndo nakitegemea.